Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nianze kwa kusema jambo moja na la msingi sana, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba muswada wa sheria hii ulikabidhiwa kamati ya sheria ndogo inayoongozwa na Mheshimiwa Chenge. Kamati hiyo imefanya kazi kubwa na nzuri sana, ninaipongeza sana. Imetoa mapendekezo mengi na imefanya majadiliano ya kina, tena katika mazingira mazuri kabisa ya maelewano na serikali. Na hata upande wa serikali umechukua nafasi ya kutoa ufafanuzi na maelezo na kuweza kuclarify maeneo mengi ambayo pengine yalikuwa hayaeleweki. Na ushuhuda wa hayo yote ninayoyazungumza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kwenye ukubwa wa jedwali la marekebisho ambalo limeletwa na serikali. Maana yake ni kwamba hii inaonyesha ni kwa kiasi gani upande wa serikali umeyabeba yale maoni mbalimbali ya kamati. Na katika maeneo machache pengine ambapo mabadiliko hayo hayakuingizwa kwenye jedwali, basi upande wa serikali ulitoa ufafanuzi wa kina kuelezea maeneo hayo na kamati ikaridhika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, nijielekeze tu katika hoja chache ambazo pengine ni za msingi. Na ya kwanza iko katika hotuba ya kambi rasmi ya upinzani inayosema sheria hii haitumiki Zanzibar, na kwa sababu hiyo inaendeleza au inaweka ubaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, si kweli, kwa sababu tunaelewa vizuri hili ni swala la utungaji wa sheria, na swala la utungaji wa sheria linaongozwa na katiba. Kwa hiyo katiba yetu imetueleza, kwa sababu tuna Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuna Baraza la Wawakilishi. Hivi vyombo vinafanyaje kazi katika utungaji wa sheria? Na kwa hiyo nilikuwa napenda kwa ajili ya kuweka mambo vizuri nirejee kwa haraka katika katiba. Na katiba yetu inatuambia nini? Naomba tuelekee katika ibara ya 64, ibara ndogo ya 4, ibara ndogo ya A. Inasema sheria yoyote iliyotungwa na bunge kuhusu jambo lolote haitatumika Tanzania Zanzibar ila kwa mujibu wa masharti yafuatayo. A, sheria hiyo iwe imetamka wazi kwamba itatumika Tanzania bara na vile vile Tanzania Zanzibar. Sheria hii haikutaja hivyo. Lakini ni sababu gani sheria hii haikutaja hivyo? Ni kwa sababu Zanzibar inayo sheria yake ya usuluhishi wa migogoro, Arbitration Act. Na kwa hiyo bunge hapa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haliwezi likaingia tu na kutunga sheria ambayo itatumika Zanzibar kwenye mazingira ambayo Zanzibar ina sheria yake. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ni vyema ikafahamika, unapozungumza sheria ya usuluhishi wa migogoro inagusa pia mifumo ya mahakama. Na tunafahamu mahakama siyo jambo la muungano isipokuwa kwenye mahakama ya rufaa. Lakini ngazi nyingine za mahakama sio swala la muungano. Na kwa sababu si swala la muungano, ibara nyingine za katiba zina husika. 64(2) inasema mamlaka yoyote ya kutunga sheria katika Tanzania Zanzibar juu ya mambo yote yasiyo mambo ya muungano yatakuwa mikononi mwa Baraza la Wawakilishi. Na hata tukienda kwenye ibara ya 106 ibara ndogo ya 3 inaeleza muktadha huo huo, yaani madaraka yote ya kutunga sheria katika Zanzibar juu ya mambo yote yasiyo mambo ya muungano yatakuwa mikononi mwa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Na hii ndiyo tafsiri sahihi ya katiba na sio ile tafsiri ambayo hotuba ya kambi rasmi ya upinzani ilieleza, haikuangalia Vifungu hivi vya katiba. Jambo la pili ambalo ningependa kuligusia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni hili swala lililoelezwa kwamba sheria hii inajumuisha mabadiliko ya sheria nyingine ndogo ndogo au sheria za kawaida nne kwenye sheria hii ya arbitration kwa kutumia consequential amendments, na kwamba njia sahihi ilitakiwa kuwa miscellaneous amendments. Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema ikafahamika consequential amendments au miscellaneous amendments zote ni njia zinazotumika kurekebisha sheria. Lakini consequential amendments inatumika wapi? Inatumika pale unapokuwa una sheria fulani, lakini kuitunga kwake ni lazima kutaathiri sheria nyingine. Unalazimika kufanya consequential amendments kwenye hizo sheria nyingine ili ui harmonize na hii sheria unayotunga. Miscellaneous amendments ni marekebisho ya kawaida, unafanya marekebisho mbalimbali ya vifungu vya sheria. Kwa hiyo hapa cha msingi ni yale marekebisho yaliyokusudiwa, kwa sababu mwisho wa siku utumie consequential amendments au miscellaneous amendments, utafika kwenye pointi ile ile, utakuwa umefanya marekebisho. Lakini kama nilivyosema, hizo sheria zote ambazo zinarekebishwa kwa consequential amendments maanake zinaguswa na sheria ya arbitration, na hatuwezi tukaziacha huko hivyo mpaka tutakapokuwa na miscellaneous amendments. Jambo la tatu ni tafsiri pengine isiyo sahihi kuhusu sheria ya Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act, na kifungu cha 11 kimegusiwa, na nilitaka tu niseme kwanza, siku zote tunapima matumizi ya sheria au changamoto zilizo katika sheria zitumia, na baadhi ya wachangiaji wameeleza vizuri kabisa hapa. Si bunge hili tu, ni mabunge yote wakati wote yanaleta miscellaneous amendments au amendments za aina nyingine, kwa sababu baada ya kuanza kuitumia sheria basi imeonekana kwamba kuna changamoto unazotakiwa kuziondoa. Lakini nilitoa ufafanuzi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye kamati kwamba tunapokwenda kwenye kifungu cha 11, kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya Natural Wealth and Resources Permanent Sovereignty Act, kimsingi hakikuwa kimefunga kabisa kuweza kutumia mifumo mingine, na nilieleza, na labda nisome tena hapa nirudie. Inasema, pursuant to Article 27(1) of the Constitution, permanent sovereignty over natural wealth and resources shall not be a subject of proceedings in any foreign court or tribunal. Nilieleza kwenye kamati na najua wajumbe wa kamati walinielewa vizuri. Tunapotumia neno foreign court or tribunal, tunazungumzia mahakama au baraza lililo katika domestic setting ya nchi ile. Yaani tunazungumzia mahakama au baraza katika nchi nyingine. Ndio maana hata msemo unapotumika wa kisheria foreign law haujumuishi sheria za kimataifa au mifumo ya kimataifa. Foreign law inahusiana na sheria za nchi tu fulani husika. Kwa hiyo nikasema kimsingi ilipotungwa hii sheria palikuwa na hiyo space, lakini sasa subsection 2 na 3 haikureflect vizuri hiyo space iliyokuwa imetokea. Kwa hiyo si kweli kwamba marekebisho haya sasa yanataka kutambua mifumo ya kimataifa, si kweli hata kidogo. Mifumo hii ya kimataifa kwa namna moja au nyingine ilikuwa imeishatambuliwa ndani ya sheria hii, lakini sasa hivi marekebisho haya yanataka tu kuliweka hilo vizuri zaidi. Na mwisho, nilisikia sentensi moja kwamba Afrika inazalisha migogoro, lakini wataalamu wa kutatua migogoro wako Ulaya. Si kweli, Mheshimiwa Naibu Spika. Na Bara la Afrika limeshaamua, na hata katika ile principle yenyewe ya permanent sovereignty over natural resources, migogoro tunaitatua wenyewe hapa. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.